Na ndugu yetu, kwenye kulea vifaranga kuna makosa ambayo unaweza ukayafanya. Sasa vifaranga wanahitaji mambo ambayo ni muhimu sana wewe kama mfugaji uweze kuyafahamu. Leo tunakuletea makosa kama 10 hivi. Wafugaji wengi sana huwa tunayafanya makosa haya. Baadaye unakuta vifaranga vyako vinadumaa, vifaranga vyako havikui vizuri, lakini vifaranga hata kama vikikua vinakuwa havina afya nzuri, na hii inakupelekea wewe sasa kwenda kutumia gharama kubwa sana katika kulisha kuku wako, kwa sababu muda unavyotumia kwenye kulisha kuku wako, ukitumia muda mrefu sana, basi gharama inakuwa kubwa zaidi. Lakini sio hiyo tu, inaweza ikapelekea kama kifaranga atakuwa dhaifu, basi unaweza ukapoteza vifaranga wengi sana kwenye kufa, na hii inakuwa ni hasara kwako wewe, kwa sababu unakuta labda huwezi kuendelea, unakuwa kuku wanatotolewa, lakini wengi wanakufa, vifaranga vinakufa, havifikii level ya kuuzwa au kuwa vikubwa. Na vile vile unaweza kuwa umenunua vifaranga vyako, basi ikawa ni hasara kwa sababu wengi wana.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? AGALUS TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Na ndugu yetu, unapochagua vifaranga ni vizuri zaidi ukachagua vile vifaranga ambavyo ni bora zaidi katika kuendeleza kizazi chako au kwa ajili ya kulea kuku wako. Usipochukua mbegu ambayo ni bora, na sifa za mbegu za vifaranga tushaelezea kwenye chaneli hii hii, utakuja kuona baadhi ya vifaranga ambavyo ni bora zaidi katika unapoweza kufuga. Lakini jitahidi vile vile unapozingatia, unazingatia jinsi ya kuku, yani jinsia ya kuku ni muhimu sana kuifahamu. Yani kama unatafuta vifaranga au vifaranga, je, ni unahitaji vifaranga vijike tupu au vidume ambavyo vyenyewe vinaweza vikapelekea kupata tetea au jogoo? Je, unahitaji uwe na majogoo wengi katika ufugaji wako au uwe na tetea wengi kwenye ufugaji wako? Kwa hiyo jinsi ya kuku unaweza ukaipata au unaweza ukaitambua kwa kuangalia vitu mbalimbali katika unavyochagua aina za vifaranga. Kuna jinsi, yani mbinu mbalimbali, lazima uweze kuzifahamu mbinu zote tumeweza kuzielezea kwenye chaneli hii hii, jinsi ya kutambua kwamba je, huyu ni jogoo au huyu ni tetea. Hata kama kifaranga cha siku moja unaweza ukavitambua. Lakini lazima uhakikishe kwamba unaandaa chumba mapema cha kulelea vifaranga kabla wajaja au kabla hawajaanza kutotolewa. Ni lazima ujue kwamba vifaranga wako unaenda kuwalelea kwenye chumba gani. Watu wengi au wafugaji wengi huwa tunajisahau hapo kwamba vifaranga vinaweza kuwa vimekuja lakini chumba kijaandaliwa mapema. Nakumbuka unapoandaa chumba kwa ajili ya kulelea vifaranga, kisha basi unazingatia kama chumba kiwe na joto mapema. Lazima ufanye maandalizi mapema, maandalizi kama ya glukosi, maandalizi kama ya dawa mbalimbali atakaweze kuziandaa mapema kabisa, kuhakikisha kwamba vifaranga vyako wanapokuja tu basi unawaingiza kwenye kile chumba na kuanza kuwalea. Lakini vyumba vinakuwa vidogo sana katika kulea vifaranga vyako. Yaani wafugaji wengi sana unakuta anatengeneza ile bruda kulishia au kulelea vifaranga, lakini inakuwa haiendani na wingi au idadi ya vifaranga. Hii inapelekea msongamano mkubwa sana kwenye chumba na baadaye inaweza ikapelekea kifo. Na ndugu yetu, kumbuka kuwapa maji kifaranga wako kabla ya chakula. Wafugaji wengi tunakosea hapo, tunaanza kuwapa tu vyakula vifaranga vyetu, na hakikisha yale maji unayowapa basi yanakuwa na uvuguvugu, yasiyo baridi sana, kwa sababu hii inaweza ikawa tatizo kwao. Lakini wafugaji wengi wanakosea vile vile kutowapa chakula bora vifaranga. Yaani kifaranga kinapokuwa kidogodogo kinahitaji chakula ambacho chenyewe kitaweza kumsaidia katika lishe bora katika mfumo wake kumeng'enya chakula. Na unaweza ukawapa vifaranga vitu ambavyo ni vigumu sana, baadaye inapelekea wanaweza wakapata mashambulio ya magonjwa kwa haraka sana. Vya maji na chakula vinakuwa sio rafiki kwa ajili ya vifaranga. Hili ni kosa lingine ambalo wafugaji tunalifanya, kwamba unapokuwa na vifaranga una lazima uhakikishe kwamba chakula chao, vya vyombo vile vya chakula na maji, basi kinakuwa ni rafiki rafiki, inamaanisha kwamba ni rahisi kwa vifaranga kuviona na kuweza kuvifikia. Maji unapompa kwa mara ya kwanza itamsaidia vile vile kama faida kwa kifaranga huyu kuweza kutambua maji yako wapi. Kwa hiyo itamsaidia yeye zaidi kuona mapema na kuanza kuzoea mazingira kwenye brooder. Lingine ambalo tunaweza kulifanya au wanalifanya wafugaji vile vile ni joto au baridi. Joto linakuwa kali sana au baridi inakuwa kali sana. Hapa ni muhimu sana ukazingatia yani jinsi gani unavyoweza kurekebisha kiwango cha joto, kiwango cha baridi kwenye brooder. Kwa hiyo hakikisha kwamba kifaranga anahitaji joto, lakini joto lisiwe kali sana, lakini baridi Isiwe kali sana. Vitu hivi vinapelekea kuku kupata na magonjwa au kunashindwa kuzuia wanyama wakali. Wanyama kama paka, panya na nyoka wanaweza wakaingia kwenye brooder wako na wanaweza wakala vifaranga vyote, na hii ni hasara. Wafugaji wengi sana tunalalamika kwamba paka na wanakula vifaranga au panya wana tabia kuingia. Kwa hiyo kisha basi unajenga brooder au chumba ambacho ni rahisi zaidi kuzuia wadudu kama hawa kutoingia kwenye banda lako. Unaweza ukapiga na wavu ule mdogo kuzuia tu wadudu hawa wasiweze kupita kirahisi na kuweza kuwala. Ndugu yetu, kuna matumizi ya matandiko au matandiko yale wanatandika chini kama aidha ni malanda. Wafugaji wengi tunaweza tukaweka, lakini yale malanda yanakuwa sio rafiki, aidha ni machafu, lakini hayawezi kusaidia kifaranga kuweza kuishi mle kwa sababu ya hiyo. Kifaranga kwa mara ukiweza kuweka yale matandiko na unashindwa kuyatoa au kuyabadilisha mara kwa mara, utatengeneza uchafu, na huu uchafu utapelekea vifaranga kuweza kushambuliwa na magonjwa kwa haraka sana. Kumbuka kifaranga kianza kuumwa akiwa mdogo, basi huyo atakuwa amekushinda huyo kifaranga na anaweza kapelekea kifo hiyo vifaranga vyako, au utatumia gharama kubwa sana katika kuweza kumtibia aweze kupona. Ndugu yetu, tuwe na tamaduni. Wafugaji wengi tunakuwa hatuwezi kuwaangalia, kuwakagua vifaranga vyetu mara kwa mara. Ni vizuri zaidi ukawa una tabia ya kuweza kukagua kifaranga vyako afya yao ni mara kwa mara. Unakaa kwenye banda kwa muda, unaangalia hata nusu saa nzima, unaangalia tu mwenendo wa vifaranga. Utakuja kumgundua tu kifaranga ambacho ni mgonjwa ambaye hajachangamka, unaanza kumtibia mapema au unamtenga mapema. Usipokuwa unafanya na usipokuwa na tamaduni ya kwenda kwenye banda, kwenye brooder yako, kukaa muda kuangalia wale vifaranga mara kwa mara, itapelekea kumbe vifaranga walikuwa wanaumwa muda mrefu, magonjwa ya ugonjwa ule ukazidi, baadaye utapata tabu sana kwenye kutibia. Naam, ndugu yetu, unachotaka kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha basi unafuatilia zaidi video zetu mbalimbali jinsi gani ya kuweza kulea vifaranga tangu siku ya kwanza mpaka kifaranga atakapoweza kuwa mkubwa kabisa, kwa sababu usipozingatia mambo muhimu kabisa kwenye kulea vifaranga, tunaamini kabisa vifaranga vyako havitaweza kuwa na afya njema na vinaweza vikafa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo zingatia haya makosa ambayo tumeeleza hapa. Makosa haya tunaamini kabisa usipoyafanya basi atakusaidia wewe katika kulea vifaranga zako vizuri sana. Jifunze namna gani ya kuweza kulisha vifaranga, vyakula gani vya vifaranga. Utajifunza jinsi gani ya kuweza kuhudumia kifaranga chako kwa kutumia joto. Masomo yote haya tumeweza kuyaelezea kwenye chaneli hii hii. Ni wewe kutafuta hizo video na unaweza kuzifuatilia zaidi jinsi gani ya kuweza kuhudumia vifaranga. Lakini pia kama kuna sehemu yote ambayo hujaielewa, unaruhusiwa kucomment hapo na ukaomba msaada huo, na sisi tutakusaidia zaidi kukuelimisha zaidi jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto zako katika ufugaji. Lakini vile vile hata katika kilimo, kama utakuwa na changamoto yoyote unaweza kucomment, tunaweza vile kukusaidia kujibu ili uweze kufanikiwa katika shughuli zako hizi za kilimo na ufugaji.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji.